Midelo kutoka kampuni ya Godtech. Tunajadili njia sahihi za kuandaa vijana kuongoza mapinduzi ya viwanda. Bwana Alois, karibu sana studio. Imekuwa kawaida sasa kusikia asasi mbalimbali zikitayarisha vijana kukabiliana na changamoto za maisha. Ninyi pengine ni mbinu gani tofauti ambazo mnazitumia kuelekea katika hilo?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Sisi Godtech kwanza tumekuwa wadau wa muda mrefu wa shughuli hii ya kuandaa vijana na tuna historia. Ukienda Wizara ya Idara ya Maendeleo ya Vijana pale, sisi ni wadau katika kuwawezesha vijana kuanzisha makampuni. Kwa hiyo tuna muda mrefu. Kwa hiyo dhana hii imetukuta sisi tunaendelea nayo na tuna historia, tulianza tangu mwaka 2004 kuona namna gani ya kuwaandaa vijana kuongoza mapinduzi ya viwanda, na tangu kipindi hicho sasa hivi tunacho kiwanda cha mfano Pemba kule kinamilikiwa na vijana na ndio hasa kimekuwa ni chachu ya maendeleo kwa upande wa Zanzibar.
Pengine hicho kiwanda huko kinajihusisha na shughuli gani? Kinazalisha nini?
Kiwanda kile kinajihusisha na uzalishaji wa sabuni. Kilianza kiwanda kidogo sana kwa mtaji wa milioni 2.5, lakini sasa wana rasilimali za kutosha, wana mashine kwenye milioni zaidi ya 300. Kwa hiyo kilikuwa ni kiwanda kidogo sana, sasa tunasema ni kiwanda cha kati, lakini kwenda mbali zaidi, miaka 5 pengine ijayo kitakuwa kiwanda kikubwa, kwa sababu sasa tunakamilisha kampuni ile ya vijana inakamilisha kuandaa mpango wa biashara wa kuweza kuanzisha kiwanda kikubwa na kuwa na maabara yao. Kwa hiyo huo ni mfano tosha kwamba tunapozungumzia mapinduzi ya viwanda sisi tuko kwenye mtiririko huo. Kwa hiyo serikali ya awamu ya 5 imetukuta, kwa hiyo sisi tunaunganisha tu.
Na mmeungana nayo. Naam, Bwana Alois Midelo, vijana wengi hasa wanaowahitimu wa vyuo vikuu wamekuwa na mawazo kwamba wakihitimu basi waajiriwe. Ninyi kama Godtech pengine mnabadilishaje mawazo hayo ya vijana ili kwamba wanaweza wakajiajiri na kama hawa Pemba?
Ni kweli kumekuwa na hayo mawazo, na mawazo hayo yana historia yake. Mawazo hayo ni utegemezi tu, kwamba anafikiri kuajiriwa ndiyo njia sahihi, lakini kwa kweli njia sahihi ni ya kutengeneza ajira yako mwenyewe, kwa sababu ajira hazitafutwi, zinajengwa. Lakini tunapozungumza vijana hawa waweze kujiajiri, lazima na sisi tunaowaambia kwamba vijana mjiajiri, tuongee tukiwa na dhamiri ya dhati ya kutengeneza mazingira ya kuwawezesha vijana kujiajiri. Nitatoa mfano. Kijana anaposema anataka kujiajiri, ni kazi ambayo kwanza inabidi ujiweke kwenye kundi la kwamba wewe ni mpweke, huna baba, huna mjomba, huna serikali. Kwa sababu ukisema serikali ipo hutaweza kujiajiri, ukisema baba yupo hutaweza kujiajiri. Hii ndiyo changamoto pengine ambayo tunatakiwa kuitazama pande zote mbili. Ukisema ujiajiri kwa kutegemea kuwezeshwa na mtu, hapana. Swala la kujiajiri linatoka ndani ya mtu, ni msukumo unaotoka ndani, na ule msukumo una changamoto zake. Si swala dogo. Nilikuwa nazungumza siku moja, nikamwambia kiongozi mmoja wa Wizara ya Vijana, nikamwambia ukitaka kujua kwamba swala la kutengeneza ajira ni rahisi au ni gumu, chukua maafisa wako, maafisa vijana, wape likizo ya miaka 3, halafu uwaambie unawalipa mshahara kama kawaida, ila uwasamehe tu kuja ofisini. Waambie pamoja na kwamba nawalipa mshahara, nendeni mkatengeneze ajira zenu, mtengeneze na ajira za vijana wengine. Halafu wape hiyo likizo baada ya miaka 3, warudi uwaulize ametengeneza ajira yake au ametengeneza na ajira ngapi za vijana. Nadhani wanaweza kurudi bila kutengeneza ajira. Uone hii kuna changamoto kubwa sana.
Na hiyo Bwana Midelo, ndio
Sasa kwetu sisi Godtech tuna muundo wa kumpitisha kijana kwenye hatua Na katika hatua hizo kuna gharama, na katika gharama hizo kuna muda. Sasa tunaamini kwamba kijana huwezi kumjenga kwa muda mfupi akatengeneza ajira yake, inakuchukua kuanzia miaka 5. Kwa sababu gani? Moja, lazima umjenge kiroho, umjenge kiakili. Mambo haya mawili ni ya msingi sana. Tumekuwa na historia, ukichukua vijana wengi wa Kitanzania, sio tu vijana na nguvu kazi ya Tanzania, tuna ugonjwa mmoja unaitwa ukira. Kwenye utafiti wetu tumegundua ugonjwa mmoja unaitwa ukira, upungufu wa kinga rohoni na akilini. Ni tatizo kubwa kuliko ukimwi, kwa sababu watu wakiwa na upungufu wa kinga rohoni na akilini hawezi kufikiri vizuri. Mapinduzi ya viwanda yanahitaji watu wanaoweza kufikiri na kutenda isivyo kawaida kudirikika. Lakini tunapozungumzia kujenga viwanda bila kuwaandaa watu kiroho na kiakili, nitatoa mfano mmoja. Japani walivyoanza kujipanga, walianzisha mafunzo yanaitwa Seishin, spiritual training. Nini maana ya kuwa Mjapani? Tunatarajia muda si mrefu, kwenye tarehe ngapi sijui hapo, kutakuwa na siku ya kina mama ya wanawake.
Tarehe 8, tarehe 8 mwezi huu ndio.
Sasa wanawake wa Japani kwa mfano wana mtandao wao unaitwa Education Mothers. Mwanamke wa Kijapani mtoto wake akifeli yuko radhi, anaweza kujiua, kujitoa roho kwa sababu mtoto wake akifeli. Lakini sisi tunawaandaaje? Maana vijana wametoka utotoni, waliandaliwaje? Waliandaliwa kujenga viwanda, waliandaliwa kumiliki viwanda. Kwa hiyo lazima kuangalia kuweka msingi. Kwa hiyo pale ambapo ndipo kuna mzizi wa mapinduzi ya viwanda, ni lazima tuanzie kujenga hapo. Kwa maana ya kwamba tunapozungumza afya ya kiroho, tunazungumzia uadilifu unaoweza kumjenga kijana akaaminika na watu wakaamua kuwa wabia, akaweza kufanya nao biashara. Lakini vile vile tunapozungumzia afya ya akili, tunazungumzia fikra na mtazamo sahihi kuhusu mitaji, uwekezaji na habari tu ya ujenzi wa ajira. Yote haya tukiyaweka vizuri, nadhani tukitibu hilo eneo, Tanzania tunaweza kusema hatuna tatizo la ajira.
Na umezungumzia swala la ili swala la pengine matumizi yasiyo sahihi ya rasilimali za umma, hususan maadili. Hili swala la maadili limekuwa likizungumzwa kwa miaka mingi. Ninyi pengine mmejikita katika hilo kwa namna ipi kuhakikisha kwamba sasa watu wanatakiwa kurudi kwenye mstari na hasa wakiwa wenyewe sasa wakiwa wamejiajiri?
Yeah, ni jambo la msingi kwa sababu ya ubunifu. Mtu mwadilifu anakuwa na msukumo wa kutenda haki. Sasa namna gani utaweza kutenda haki ziwafikie na watu wengine? Ni lazima utakuwa na ubunifu wa kuanza kutatua matatizo kama ni ya kiuchumi yaliyoko kwenye jamii yako. Sasa swala hili ni la msingi sana, na mimi ningefikiri kwamba swala hili la maadili na hasa uadilifu liwe ni la kikatiba. Kumbuka tulikuwa na mzozo wa katiba huko, walizungumza, lakini wakasema uadilifu uwe tunu ya moja ya tunu za taifa. Waheshimiwa wala akasema hapana, uadilifu haiwezi kuwa tunu ya taifa. Lakini cha msingi, ukiacha uadilifu kuwa tunu ya taifa, hatutajenga viwanda.
Kwa unasisitiza kwamba
Tunaweza kujenga viwanda vya makaburu weusi.
lakini uchumi wa dunia ndiko unakoelekea Bwana Midelo, kwamba ni uchumi wa kibepari, uchumi wa viwanda umebebwa katika mfumo wa kibepari.
Labda hapa napo mimi niseme tu nisahihi kidogo. Uchumi wa kibepari, unajua tafsiri ya ubepari watu wameitafsiri vibaya pia. Ubepari si kitu kibaya.
Ubepari si lazima uwe unyonyaji.
Na si lazima uwe unyonyaji. Na mimi niseme tu msingi wa ubepari unatokana na neno capitalism. Ni neno la Kiingereza capitalism. Lakini nini capitalism imetokana na nini? Na neno capital. Sasa capital sisi tunasema ni mtaji, tafsiri ya Kiswahili. Sasa capital kwa Kiingereza macapitalist wanasema capital is a group Of highly organized and intelligent people who can utilize the money and non-money resources effectively and efficiently to profit themselves.
Pengine watazamaji wangependa kufahamu Kiswahili chake.
Sasa niseme kwamba ni kundi la watu waliojipanga wenye werevu wa kiwango cha hali ya juu wanaweza kutumia rasilimali fedha na rasilimali zisizo za kifedha kutengeneza faida kwa ajili ya jamii na wao wenyewe. Huo ndio ubepari. Kwa hiyo mfumo wa ubepari